Usalama wa kitaifa unapoendelea kuwa nguzo kuu kwa Wizara ya Usalama wa Ndani, Waziri Profesa Kithure Kindiki alizuru kaunti ya Garissa katika mkutano wa kiusalama, hasa wakati huu kunatarajiwa kuwa baadhi ya mipaka ya Kenya na Somalia itafunguliwa. Kindiki akibaini kamwe kama serikali hawataruhusu wanamgambo wa Al-Shabaab kuendeleza mashambulizi yao, akiahidi kama serikali wametenga kima cha shilingi bilioni 20 kununua zana za kivita za kuwasaidia maafisa wa usalama.
Hii adui wetu ambaye anatupiga kila wakati, serikali ya Kenya itatumia njia zozote zile kuhakikisha tumeangaisha na tumemaliza hii tisho la kikundi haramu cha kigaidi kinachotoka kule Somalia. Serikali imetoa shilingi bilioni 20 ya kuboresha vifaa vya afisa wetu wa usalama ili kuhakikisha ya kwamba maafisa wetu wako na magari yaliyolindwa, wako na mandege na wako na vifaa vya kujilinda katika mwili wakati wanaenda katika shughuli hii.
Serikali pia inapanga mikakati ya kuhakikisha inafungua ofisi mpya ya uhamiaji baada ya iliyokuwepo Garissa kufungwa ili kurahisisha upatikanaji wa pasipoti.
Tulikuwa na ofisi hapa ya uhamiaji ambayo ilifungwa. Nataka nitangaze ya kwamba tutafungua ofisi mpya ya kupeana passport za Kenya hapa Garissa kuanzia tarehe 1 mwezi ujao.
Kando na hayo, Kindiki ameahidi kusuluhisha mzozo katika mpaka wa Garissa na Isiolo. Usemi huu unajia baada ya vifo vingi kushuhudiwa, wananchi wa maeneo yale wakizozania malisho.
We have a challenge between our border as Garissa and Isiolo County. When I meet with your leaders on Monday and when I come back in 2 weeks' time, we shall be able to provide a framework for engagement between Garissa and Isiolo to have a permanent solution to that problem.